Kwa sababu kwa balaa Mayele alilofanya pale Yanga, alilofanya huko si Wydad wapi, alafu leo tena aende Simba, itakuwa balaa hii. Ninavyomjua mimi, kwa sababu anataka kuwafurahisha mashabiki wa Simba, anataka kufurahisha mashabiki wa Simba, anataka wanachama wa Simba. Mayele anaweza kumkosa kweli. Yaani sasa hivi engineer, GSM wafanye kila mpango.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mwanamichezo wa Sanga TV, tuendelee kuziangaza taarifa mbalimbali za kijamii. Hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa imesimama, taarifa ni za usajili, tetesi za usajili. Aliyekuwa mshambuliaji wa Young Africans, taarifa ama tetesi zinaeleza ya kwamba Fiston Kalala Mayele yupo mbioni ama wekundu wa Msimbazi Simba wanaangalia ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaipata saini ya Fiston Kalala Mayele, lakini pia taarifa zinaeleza kwamba Maxi Mpia Nzengeli Raja Casablanca wamebisha hodi. Lakini mzee Kadege hapa atazungumza mengi sana. Mimi naitwa Ernest Singano, mzee wangu. Heshima yako.
Namshukuru Mungu, sijambo bwana. Salama kabisa kumekucha.
Ya mwingi.
Bwana we.
Ya mwingi hatujaonana.
Toka alivyokuja mambo ya mataifa, timu zimesimama kidogo, tukaenda kimataifa. Sasa hivi tunashangilia timu za taifa tu. Nafikiri kesho nafikiri ndio finali ya Serengeti Boys.
Lakini huko kesho finali.
Kesho tunachukua kombe, sio finali, kesho tunachukua kombe Tanzania.
Sawa, mambo lakini yanaenda vizuri kwako.
Namshukuru Mungu sana tu. Namshukuru Mungu.
Bila shaka yote.
Bwana we.
Bana, tuanzie hapa. Umepita mtandaoni, taarifa umeziona kama nilivyoziona mimi ama tetesi umeziona kuhusiana na Fiston Kalala Mayele?
Yaani tangu nione ile story au tetesi za kwamba Mayele anataka kwenda Simba, yaani mimi nimechanganyikiwa vibaya sana.
Mzee Kadege, tangu uone
Yaani nimepagawa mno. Yaani tumechanganyikiwa kwa sababu kwa balaa Mayele alilofanya pale Yanga, alilofanya huko si Wydad wapi, alafu leo tena aende Simba. Itakuwa balaa hii. Hii nakwambia itakuwa balaa. Yaani balaa kubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, yani tufanye vyovyote. Tusikubali Mayele akaenda Simba, atatumiza, mimi nakwambia. Nakwambiaje tutaumia sisi. Yule mtu ana balaa bwana. Kwa sababu Mayele kichwa, miguu yote inafanya kazi. Kwa hiyo Mayele ni mtu hatari. Na Mo fedha anazo. Mo fedha anazo bwana. Tukicheka cheka kama viongozi wa Yanga hawajashtuka bila kufuatilia, mimi nakwambia Mayele akaenda kweli.
Bila
Kama viongozi wa Yanga wakifanya mchezo wa kizubazuba hapa, Mose anataka sasa hivi tena akashaona Simba wanamzingua, wanataka kumtoa, kwa hiyo anataka kuwafurahisha. Kuwafurahisha kwake anataka amlete, anaweza kumleta kweli Mayele. Na akimleta Mayele itakuwa balaa hapa mjini. Na kama tutakuwa tunywa maji sisi. Tutalazwa hapa. Jamani, pressure zitarudi. Mama yangu we, wasifanye kosa hilo.
Kwa ni msiba kwenu
Yaani msiba mkubwa nakwambia, na isitokee hilo.
Mayele kwenda Simba?
Mama.
Kama ikitokea Mayele ataenda Simba,
Nakwambia hivi itakuwa balaa, itakuwa msiba kwetu. Yaani itakuwa pressure narudi tena, mafisa narudi tena, jamaa anafunga yule mtu sio wa kawaida. Mayele ndio alikuwa anawaliza kila siku. Au mmesahau mara hii? Na ndio maana Simba wanamng'ang'ania Mayele. Mayele mwenyewe anataka kurudi Yanga, kule hana furaha na klabu anayopenda ni Yanga. Lakini Mo ninavyomjua mimi, kwa sababu anataka kuwafurahisha mashabiki wa Simba, anataka kufurahisha mashabiki wa Simba, anataka wanachama wa Simba. Mayele anaweza kumkosa kweli. Yaani sasa hivi engineer, GSM wafanye kila mpango wamfuatilie Mayele aliko kokote.
nani?
Wakamwambia GSM na engineer, GSM tajiri yetu GSM, bilionea GSM, mtafute Mayele aliko, sio tukaanza kulia tena hapa mtaani.
GSM.
Bwana, neno linaniuma hilo. Neno linauma hilo. Mimi nimepokea simu nyingi, wanachama wote wanalia, rafiki yangu.
Wanasemaje?
Mama yangu we. Kwa sababu kama Mzize mwenyewe sasa hivi anakwenda, anataka kumpeleka siku kwa mkopo Singida huko. Umeona eh? Alafu tena Mayele aje huko. Yaani jamani itakuwaje hivyo? Na hapa Afrika sasa hivi hamna mshabaji kama Mayele alikuwa mshabaji. Wewe bwana wewe mcheza Mayele nini wewe?
Mzee Kadege, Mayele anahitaji fedha nyingi sana, mshahara wake unatajwa ni takriban fedha nyingi sana za Kitanzania. Unafikiri Simba wanaweza wakamlipa Mayele mshahara mkubwa na kutoa viunga vya unyamani pale?
Nimekwambiaje Mo na yule Jiruti wanashindania ile timu. Jiruti anaitaka, Simba anaitaka.
Nani?
Jiruti yule, si Jiruti Muhaya yule, Jiruti yule alitenza jezi yule. Yule anaitaka na Simba anaitaka, na wote mafedha wanao yale. Na wao wanataka sifa ili nini wanashindana pale. Kwa hiyo watamleta kwa sababu Mayele alikuwa analipa kama milioni 90 nafikiri, milioni 90 hivi kwa mwezi kule Warabuni. Kwa hiyo hiyo hela anaweza kalipa hata kama itapungua ni kidogo mno. Na wewe unamchezea.
Wewe unafikiri Mo ana huo ushawishi?
Oh, kutokana na wanataka kufukuzwa Simba. Wanataka kumfukuza, kwa hiyo kashagundua anaweza kuwafurahisha kwa hilo. Na Mayele ana balaa. Ndio maana nakwambia Yanga asifanye makosa. Yaani waende wakamtafuta Mayele, waambie Mayele rudi nyumbani, usiende huko. Utatuletea si matatizo hapa mjini. Na Simba unawajua we. Wakishang'ang'ania jambo. Unakumbuka kipindi cha Okwi kile? Unakumbuka kipindi cha Kagere?
Tulipata tabu sana miaka 4 ile. Hivyo je, mnasahau sana nyinyi. Hawa sio kupata wachezaji mzuri, wanasumbua.
Wao walipata wachezaji wazuri wakina huku kile kipindi wakina Kagere, kina wa Simba kweli kweli.
Kipindi kile uliona miaka 4 tulivyosumbuka sisi tulivyokonda. Simba si uliona Simba ya moto ile? Tulikonda sisi miaka 4, mimi nakwambia nilibaki sio na kilo 40 na ngapi. Mimi na kilo 80 ngapi nikabaki na kilo 20 ngapi. Watu nakwambia wanalia, wengine wanapaka na kwenda, mtu anaenda hospitali anakwenda kupimwa umu chochote, amechanganyikiwa. Simba inafanya vizuri.
Kwa Simba hiyo.
Simba ilivyokuwa na
Kwa na usajili huu unaona ikinukia nukia tena.
na ndio mpango wao, wanataka kuirudisha Simba ile itusumbue sisi.
Simba mpango wao?
Wa mpango ule kurudisha wale wachezaji ambao hatari kuanzia na huyo Mayele, unaona anavyong'ang'ania huyo, ili waje watusumbue sisi. Kwa hiyo tuwe makini. Tuwe makini bana hapa mjini. Kwa sababu furaha zote ziko Yanga. Sasa Yanga ikifanya vibaya, Simba ikiwa juu, sisi ndo pressure zinarudi, ndio matatizo yanaanzia hapo. Wajitahidi kweli kweli, yale asije Mayele hapo, yani wafanye kila mbinu, wafanye kila mbinu. Fanye kila mbinu asije Mayele hapo. Nakwambia mimi atatuliza yule jamaa. Kwa sababu yule jamaa kichwa kinaongea, miguu inaongea.
Ni mshambuliaji
Mama yangu we, yule mshambuliaji wa kimataifa.
Na wewe unamkubali kweli kweli.
Mayele. Sasa mtu mpaka yuko timu ya taifa ya Kongo. Kongo nafikia tena inatoka pale wale. Wachezaji unaona Kongo wote wanatoka Zaire, si huko Uingereza, si wapi wapi ndio wanakuja pale. Lakini bado yumo kwenye kikosi. Huyo mtu wa kawaida huyo. Na Messi mlima alivyokuwa anawaburuza hapa. Anaweza akachukua katikati anawapiga chenga wote anakwenda kufunga. Sio ilikuwa oya oya tu, kwani leo tulifufua Yanga nani? Si Mayele ndio kiboko yao. Kwa hiyo wafanye viongozi wa Yanga sikosee. Hata kama tetesi basi zibaki tetesi hivyo, wasikubali hata siku moja Mayele akatua Msimbazi. Mimi ndio nakwambia, sio wachezaji najua.
Simba itakuwa ya moto.
Sio itakuwa moto. Mimi mwenyewe kwanza nilivyokuambia, unajua ni mashida kuelewa. Mimi mzee Kadege nimesomea urefari, nimepiga filimbi hapo Tanzania, hakuna sio jua TFF anajua, nimesomea ukocha najua. Kwa hiyo mimi namjua mchezaji huyu, mchezaji nikwambia mchezaji huyo mchezaji kweli. Mayele hatari. Wasimruhusu mimi nakwambia. Mama yangu wewe, usifanye kosa hilo.
Na yupo Selemani Mwalimu, Simba akaona huyu hatutoshi, ni kama analega lega hivi. Na Simba walikuwa wanahitaji striker muda mrefu. Jonathan Sowah nidhamu yake kuwa mbovu, ndio ambacho Simba ni kama kimewakasirisha hivi.
Na Soa kwa walimpata Soa. Soa alikuwa mshambuliaji mzuri na walimpata, ila nidhamu yake ile mbovu. Lakini ndivyo ilivyo binadamu, hawezi kupata vitu vyote. Umeona?
Lazima uone mapungufu.
Lazima tutakuwa na mapungufu. Sasa wangekubali kuvumilia mapungufu yake, wangeenda naye vizuri tu. Lakini mwalimu yule si mwalimu na nyie. Mwalimu kaacha kufundisha watoto huko wachekechea huko shule za msingi, yeye kaja kwenye mpira, ndio maana akawa mshambuliaji mbovu. Ndio maana wanahangaika na Mayele, washagundua kwamba huyu mbovu. Mwalimu wa nini na wao wale? Mwalimu nafasi 4 tena anapata moja, mwalimu wa nini? Sasa tupambane wasimpate Mayele, wabaki nao mwalimu wao. Au sisi tuendelee kuwaburuza. Lakini kama watampata Mayele, mama yangu, mama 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 mama.
Lakini Uwaga Mo akikaa anasema ye target yake ni kufanya vizuri kimataifa.
Oh.
Kama atafanikiwa kumsajili Fiston Kalala Mayele, unaona ndoto ya Mo Dewji kutimia?
Na ndio lengo hilo, kwa sababu Simba wanataka kufanya vizuri kama miaka 4 waliofanya vizuri ile. Ile miaka 4 waliofanya vizuri ile, wakachukua kombe, wakaingia robo finali mara ngapi, sio mara tatu mara nne ile. Wakatamba sana ile miaka 4. Kwa hiyo Mo anataka kuwafurahisha mashabiki wake na wanachama ili wamwamini, anataka kurudisha timu kama ile. Na ndio maana kwamba anahangaika na mchezaji wetu Mayele. Maana mchezaji wetu Mayele ni mchezaji wetu sisi. Mayele ndio tunamjua sisi, tabia zake kila kitu Mayele. Na nikwambie Mayele, je, Mayele hapa ndio kwake ujue. Mayele mpaka sababu mke wake yuko hapo.
Tanzania anapenda maisha ya Tanzania.
Na mpaka mke wake watoto wake wako hapa hapa, ndio maana nakwambia wafanye kila mbinu, kama kurudi arudi Yanga. Yaani wafanye chochote vile arudi Yanga. Atatumiza yule mtu bwana.
Okay.
Yule mtu atatumiza bwana. Mimi ndio nakwambia bwana. Yule mtu atatumiza.
Simba ya asali na maziwa.
Jamani mtu atatumiza huyo.
Kuna mchezaji mwingine anaitwa Gilu Mugisha, taarifa zake pia unaziona.
Ah, Mugisha wa kwetu. Mugisha wa kwetu. Sasa kama nao tena wanataka kumgombania tena. Na wao wanatufuatafuata kwa nini? Mbona wanatufuatafuata hawa?
Ndio usajili wenu?
Kwa nini wanatufuatafuata jamani? Kwa sababu Mayele mwenyewe alishasema anataka kurudi nyumbani. Mugisha huyu kaja anataka Yanga, kashaambiwa na kina Mayele, kashaambiwa na kina nani wale nani huyu. Wameshawaambia timu kubwa pale ni Yanga na kila kitu kiko Yanga, nenda Yanga. Lakini Simba nimesikia nao wanataka kutuzunguka.
Kwa nani?
Wanataka kutuzunguka kwa Mugisha.
Simba.
Sio anatoka nani yule, anatoka nani huko Sudani?
Al Hilal.
Mburundi yule.
Wanataka pia kumzunguka.
Wanataka kutuzunguka Simba. Yaani Simba kitu wanachotakiwa na Yanga na wanataka kuchukua hicho hicho. Umeona eh? Kitu kinachosikia anataka Yanga tu. Kwa sababu Mugisha ni hatari kweli. Mugisha hatari katika mawinga hapa duniani, hapa Tanzania, hapa Afrika. Mugisha hatari. Wewe umemwona Mugisha we. Yule mtu hatari bwana.
Simba napo pia wanataka kupenya penya.
Ndio nimeshaona washatuma watu na kila kitu, mimi si mchunguzi.
Yanga mmeambiwa mtoe bilioni takriban 3 na wakala wake ni kama mnalega lega hivi.
Nasema afanye haraka atoe mahela, mahela kitu gani bwana?
Unaambia Yanga nani?
GSM ana mahela kama mvua. Toa mahela, GSM ana mahela kama mvua. Nachokwambia GSM. Kuna tajiri kama GSM hapa. Wewe unafanya mchezo, toa mahela hayo mpe Mugisha.
GSM. GSM.
Mpe mahela arudi hapa. Tunataka timu tuchukue kila ubingwa mwakani, nimekwambia mimi. Kwa hiyo lengo kama tunataka tuchukue ligi. Unajua bora usajili wachezaji wanne, watatu, wawili.
Wale walikuwa bora wa thamani kubwa kuliko kusajili wachezaji 12 ambao wa kawaida. Unajua Yanga kuna watu ambao wanakatwa wengi tu. Tunataka tuondoe wengi tu. Hawa ni wachezaji wa kawaida.
Sawa, hapo hapo tuanzie kwa Young Africans. Tuendelee kwa Young Africans. Umesema kuna wachezaji Yanga wanapaswa kukatwa wengi. Wewe mzee Kadege, ulivyoitazama Yanga namna ambavyo inacheza, ni wachezaji gani unasema bana hawa watupishe msimu ujao hawatoshi kuendelea na Young Africans, quality yao imedrop? Ni nani na nani mzee wangu Kadege?
Yaani kusema ukweli, mtu lazima uwe mkweli bwana. Na kusema ukweli sio dhambi.
Huo ukweli ndio unautaka.
Ukweli ndio unatakiwa hapa duniani, ndio tutajipanga vizuri. Kwa sababu nataka tuchukue kombe la klabu bingwa. Wachezaji wanatakiwa kubaki wa kimataifa pale Yanga ambao wenye viwango ambao vinafanana na Yanga, wanafanana na mashindano ya kimataifa. Ni wawili tu.
Nani na nani?
Mama yangu we. Mimi nasema ukweli jamani.
Mimi ndio maana nataka, mimi ndio maana najua unasema.
Samee. Yaani ni golikipa Diarra. Kama unaweza kumbakisha mbakishe Diarra. Ndio golikipa wa kimataifa anaweza kaita kombe la kimataifa hapa. Na mwingine ni Yao Kouassi. Waliobaki wote watupishe.
Ah, mzee wangu.
Nakwambia hao wachezaji wao kuwepo wengine wale. Wale wa ligi.
Si wa kimataifa.
Wale wa ligi ya ndani sio mashindano ya kimataifa. Jamani, mashindano ya kimataifa si mnayaona? Mamelodi si mnaona kikosi kilichokuwa nacho? Si mmeona? Mpaka anakuwa mabingwa. Wewe angalia kikosi cha Mamelodi kile. Ah, ndio unakutana nao wale nusu finali utatokaje wewe? Wewe una wachezaji kama hao ambao wengine unaona kabisa wameshachoka, wametumika sasa hivi wamechoka, wamedrop. Tukiwatumia hao nafikiri tunatoka sisi.
Kwa hiyo wote piga panga wale.
Wale wengine watu kama nataka ligi ya mabingwa, kama sisi tunavyotaka mashabiki na wanachama.
Ligi ya mabingwa.
Tunataka ligi ya mabingwa ndio lengo letu. Wale wa ligi ya ndani inatosha. Ligi ya Zanzibar sio Mapinduzi nini inatosha. Lakini kama nataka ligi ya mabingwa, wale watupishe, wabaki wawili tu, atuletee watu kama kina Mugisha hao, kina Mayele na wengineo, akiwezekana hata Waarabu walete hapa.
Pacome Zouzoua piga panga.
Ah, jamani jamani, kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Mzee wangu Kadege?
Hata gari lenyewe linatembea baadaye linauzwa, linachoka, linakata scraper.
Unamaanisha Pacome Zouzoua.
Amechoka jamani, kwani ukweli si uko wazi?
Pacome Zouzoua?
Kwani ndio yule wa siku kipindi kile? Ndio yule? Kwani ndio yule? Maka tanyie kama kweli mpira hujui, hujasomea mpira. Pacome ndio yule. Amedrop. Ah, tuseme ukweli.
Wewe hafai kuendelea na Yanga.
Ah. Kwa sisi nataka kila ubingwa, unasikia wewe? Yeye kachoka, inatakiwa sasa hivi aende timu tena ndogo ndogo, aende akapumzike, akamalizie kama vile Pamba, sijui Namungo, sijui Coast, ndio sasa hivi ndio
Kwa kama mnautaka ubingwa wa Afrika, Mayele inabidi nani, Pacome Zouzoua inabidi amipishe.
atupishe. Atupishe.
Maxi pia Nzengeli
Amechoka. Watu pishe wamechoka, bado yani viwango vyao nimekwambia vimechoka, yani wameshuka. Sio akila bingwa wachezaji hao. Yaani mimi wangenielewa. Unajua mimi na nia nzuri sana Yanga. Na mimi ndio timu ambayo katika dunia naipenda. Timu namba moja ni Yanga. Na mwanachama wa Yanga mimi.
unaipenda sana.
Sawa. Kwa hiyo mimi na uchungu na Yanga. Mimi kwanza kwenye Yanga uniambii kitu. Katika timu ambazo mimi nazielewa duniani ni Yanga. Nikitoka hapo timu ya taifa. Basi sina timu nyingine yoyote duniani mimi.
Ina maana Allan Okello pia hatoshi kumipeleka kimataifa.
Okelo wabaki. Kwa sababu Okelo ngoja sikilize.
Umetaja wachezaji wa tusikilizane mzee wangu Kadege. Wewe umetaja wawili hapa.
Okelo sikumhesabu kwa sababu gani? Okelo anakuwa. Si unaona Okelo leo kuja, sio huyu sasa hivi. Kuna kitu sasa hivi kipo pale. Kwa hiyo ataendelea kukua. Anapokuja tena wale kimataifa ambao wazoefu, nao ataongezeka Okelo sasa. Sawa, kwa sababu Okelo ni mdogo. Okelo ana miaka 17, 18. Kwa hiyo anakuwa, bado tunaye muda mrefu. Sawa. Lakini wale ambao tayari unaona wamepevuka, wameshachoka na sisi tunataka kombe la klabu bingwa, watupishe. Kweli ninashukuru walichotufanyia kinatosha na tumefurahi sana. Tumechukua kombe mara 4 mara 5 mpaka mwaka huu tunachukua tena kwa sababu hakuna kuchukua zaidi ya sisi kuchukua ligi ya ligi. Lakini kwenye klabu bingwa hawa watupishe. Yaani GSM wasione aibu. Kata toa. Mbona zamani Yanga kwanza mimi nakwambia unakumbuka sema mdogo. Mimi nakumbuka enzi kina Sante Manara kina Jimaya baba yake yule. Yanga ilisha kufukuza wachezaji timu wachezaji wote. Wote wakaambia pisheni wakaanza upya.
Ndio msimu ambacho mnatakiwa kufanya.
Tusione aibu, tukiona aibu klabu bingwa ligi hapa. Na hapa Tanzania hakuna timu ya kuleta klabu bingwa zaidi ya Yanga.
So Simba
Ah, subutu yao. Subutu.
mnyama.
Mavi. Wanaipataje? Yanga ndio timu ambayo kuleta klabu bingwa hapa, ndio wenyewe mtashangilia hapa Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla. Na lile kombe likija hapa natangaza Afrika nzima litatembea. Mamangu ya nani nakuja mwakani lile. Kwa jinsi mmoja alijipanga, kwa uwanja anaojenga, tunanunua ndege yetu, sisi tunanunua madude gani, sisi mavitu gani, sisi na kambi tutakazoweka. Wachezaji wanao kuja kama hawa kina Mayele wanarudi, kina Mugisha, Simba wampati mchezaji hata mmoja namtaka sisi nikwambie.
Mkibato kweli kweli.
Ah, sasa sisi ndio sisi. Yaani GSM yuko tayari kufilisika lakini Yanga ifanye vizuri. Nyie mjamuelewa GSM nyinyi.
Lakini mzee wangu Kadege, taarifa zilitoka awali, Yanga hamjalipa madeni na mmefungiwa kusajili.
Na subutu. Wewe kwanza hivyo nyinyi mnachezea Yanga nyinyi. Yanga ina wanasheria, ina watu wamesoma, ina watu wataalamu. Yanga hata kama tumefungiwa na hiyo FIFA, Tunalipa mahela tunayo. Mahela tunayo, mabilioni ya mafedha tunayo. Tunalipa, tunaendelea kusajili.
Mpaka sasa lakini bado hamjalipa.
Basi ndio hapo mbioni ukiona hivyo. Na GSM engineer hawezi kosa kukubali kuto kusajili wakati anataka kombe la klabu bingwa. Sawa, engineer kaacha ubunge kwa sababu ya Yanga ili Yanga ifanye vizuri mwakani. Tuendelee kushangilia, tusikonde sisi. Yanga ndio kila kitu jamani hapa Tanzania. Kama Yanga inafanya vibaya, watu wanaumwa, watu wanakonda, watu wanapata mapresha, watu wanalazwa. Kwa hiyo Yanga inapofanya vizuri hata nchi inatulia, kila mtu anakuwa furaha tu. Huwezi kuona mambo ya ajabu ajabu. Mimi nakwambia mimi.
Kwa hiyo mnalipa tu fedha ambayo mnadai.
Tunalipa. Wapige mahesabu anadai nani, kama kweli anadai atalipwa, Yanga inaendelea kusajili. Kwa sababu Yanga kama ikusajili na maana tabaki na wachezaji hawa. Tukibaki na wachezaji hawa, Yanga haitafika mbali, klabu bingwa itaishia makundi.
Mzee wangu, kiwango cha Max una kwenda Singida Black Stars ni umesema anapelekwa kwa mkopo.
Sawa sawa. Sasa kama anakwenda Mzize atakuja kuwa huyu nani Nzengeli. Hao wote Mzize anapelekwa kule.
Of course, na Mzize kwa sababu Max taarifa yake tumeona ni Raja Casablanca kumlazi, lakini tunamzungumzia Clement Mzize. Mzize ubora wake ni wa kwenda kucheza kwa mkopo Singida.
Yule kwa sababu aliumia, kwa hiyo anakwenda kuamsha. Kwa sababu kule hauzwi juu Singida, anakwenda kwa mkopo. Anakwenda kujiamsha. Akiwa fiti anarudi kwenye klabu hii. Na ndio maana nimekuambia kuna watu wanataka kuja ni hatari.
Kwa nini mnampeleka? Kwa nini Singida sio klabu nyingine?
Singida na Yanga kama unavyojua mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa na mjomba. Sasa ndo nikwambie sasa kwa taarifa yako. Ndio nakwambia, nakupa taarifa hiyo. Singida unavyoona Singida na Yanga, kama wewe na watoto wa mama zako mdogo na wajomba zako si na nani, hiyo familia.
Yanga na Singida ni familia.
Wewe vipi bwana wewe?
Kwa hiyo mnampeleka Max.
Unampeleka pale aenda akawashe moto.
Mnampeleka Mzize kwa
Akipiga ndani ya miezi mitatu minne tukimwona karudi katika ubora wake. Maana Mzize kiboko. Tukimwona karudi katika ubora wake, tunawaambia Singida mleteni hapa. Lengo tuondoke moja kwa moja wote kwa pamoja tukalitafute kombe la klabu bingwa. Tumechoka na makombe ya Mapinduzi sisi. Makombe ya Mapinduzi ya nini? Makombe ya Mapinduzi Yanga inachukua wachezaji waliokuwepo hawa. Hamna kombe tatoka hapa. Hawa waliokuwepo hapa. Lakini klabu bingwa bado tusifichane. Tukisema tufiche fiche, tuogope kusema ukweli. Tutabaki na wachezaji hawa, Yanga haitafanya vizuri. Na sisi tunazidi kuumia sasa. Bora tuseme ukweli.
Bana mzee wangu Kadege, tumeongea mengi ya kimichezo mimi na wewe. Bana mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana, shukuru bwana.